Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amesema serikali haitalegeza kamba katika vita dhidi ya ugaidi humu nchini. Akihutubu huko Bomet, Murkomen ametetea kukamatwa kwa wanaharakati na wanasiasa wanaohusishwa na ugaidi, akidai kwamba wanaharakati nchini umeanza kuingizwa vitendo vya kigaidi.
Watu wengi wanaongea ati tumepeleka watu kotini kwa mambo ya terrorism. Ati kwa sababu walifanya, kwa nini tunastaki watu kwa mambo ya terrorism? I want everybody who is challenging us and challenging the DCI and DPP and the criminal justice system to explain to me, if you invade a police station and burn it and steal guns and burn police lines and their houses, and you beat police officer, you burn courts, you burn administration units, you burn vehicles, you burn people's businesses. What is the crime? If you establish a criminal gang whose business is to invade people's businesses, if you finance some people to carry machetes, crude weapons, petrol bombs, to destroy people's property and government installations, what is that called? It's called terrorism.